Sisi hatutaki hii siasa tunaona saa hii, especially hapa kwetu Nyandarua. Sisi tunafanyanga siasa ya amani. Hata ikiwa ni mkutano, tunaendanga tu mkutano, hakuna kiongozi analeta watu kushautia ule mwingine. Sisi hatujaona haya. Kwa hivyo tunajua vizuri hii siasa imeletwa na hao watu wanatoka nje. Kuna wengine wamekuja hapa wanajifanya ati wamenunua mashamba hapa, ndio wanakuja kuchafua siasa za Nyandarua. Sisi tunawaambia wakae kwao. Sisi hatujazoea hii siasa, tunajua respect na lazima tupatiane heshima. Sisi tunataka maendeleo Nyandarua. Saa hii sio saa hii, si saa ya siasa. Tunataka barabara zetu ziangaliwe na zitengenezwe. Tunataka maji, tunataka stima, tunataka watoto wetu wapate employment, wapate at least kazi ya kufanya. Kwa hivyo saa hii hatuwezi anza siasa ya 2027 3 years down the line na watoto wetu wako nje hawana kazi, barabara zetu hazijatengenezwa, maji hatuna, stima hatuna. Sisi tunataka ile serikali tuko nayo ya His Excellency William Samoei Ruto itusaidie, itupatie mahitaji yetu kama wana Nyandarua. Na mimi nasema hivi, viongozi ambao wamechaguliwa hapa Nyandarua wamechaguliwa na watu na watakaa mpaka 2027. Kwa hivyo hakuna haja ya wewe ukuje utuambie msichague huyu, chagueni huyu. Wewe unasema ni kama nani? 2027 wewe utakuwa wapi? Wewe sio Mungu. Hawa watu wamechaguliwa na wananchi wa Nyandarua. Kwa hivyo 2027 ikifika, sio mtu wa kutoka nje atakuja kutuambia chagueni huyu, msichague huyu. Wananyandarua ndio wataamua ni kina nani watachagua, kutoka MCA mpaka governor. Na sisi hatutaambiwa na mtu ni nani tunachagua president. We already know. Nyandarua knows already. Kwa hivyo hao watu wako na mdomo mingi, wanaongea sana, wakae kwao, watuache hapa Nyandarua. Sisi tunataka maendeleo. Leo hii ni siku ya kufungua shule, na mimi kama Mama County Nyandarua niliweka basari yangu ndio niwapatie siku ile wanaenda shule. Kwa hivyo leo nimepatia around 500 students, na hawa ni watoto wale hawana wazazi wao ama wale wazazi hawana nguvu kabisa. Nimewapatia scholarship, kuna wale nimepatia scholarships, kuna wengine nimepatia checks, na hawa watoto nimekuwa nao, wengine kutoka form 1, wengi wamemaliza, tuna madoctors, tuko na engineers, tuko na all kind of professions. Kwa hivyo mimi kama Mama County najivunia hii kazi ya kushikilia hawa watoto ambao hawana wazazi wao, kwa sababu nimeona wale wote nimepeleka shule, hakuna hata mmoja ameni let down. Wote wanasoma, wamesoma na bidii sana, na najua kesho yao itakuwa mzuri mikononi mwa Mungu.
Wito wako kwa wasimamizi wa mashule.
Na kusema kweli, mimi kama Mama County leo niko na basari kwa sababu niliiweka ndio watoto wakifungua shule niwalipie. Lakini unakuta basari zingine zimechelewa, kama tuseme basari za wajumbe za governor pengine imechelewa kidogo. Kwa hivyo nahimiza headmasters, principals, badala ya kufukuza watoto waende kwa wazazi na hawa wazazi hata hawana nguvu, afadhali kuita hawa wazazi mkuje muelewane vile hii school fees italipwa.
Ũkiuga nĩ cia siasa kũrĩ andũ mara incite andũ.
Haya, kwa majina yangu mimi naitwa Grace Mwihaki Kimuhu. Haya, kutoka huko Nyandarua, na nimekuja hapa Kanamba kutafuta usaidizi wa mtoto kusoma kwa mama kaunti wetu wa Nyandarua, na nimefurahi sana kwa sababu ya kunisikilia na kunisaidia vile naweza. Mimi nashukuru sana. Hapa nimekuja na mtoto wa kutoka Nyandarua School for the Deaf, Wa PP2 na sasa naenda PP third 1, na ninafurahi sana kwa vile kiongozi anatusaidia. Nashukuru sana na naomba Mungu ambariki, amupe nguvu na Mungu ambariki.
Pengine unaweza tuambia, tuelezea changamoto zenye wazazi wako nazo za kulipa fees.
Tuko na shida nyingi wakati tunatafuta pesa ya shule, kwa sababu wengi wetu huko kwa sababu wale wako na watoto wanashinda, wako na mashida mengi, kwa sababu kutafuta pesa ni shida. Wanaangalia watoto, watoto wana shida nyingi, tunakaa tuna mashida mengi namna hivi.
Kwa majina ni Robert Kamau Nditika. Mimi ni NCTSH ya panel, hiyo inaitwa Nyandarua County Tertiary Student Association. Naongoza wanafunzi wa chuo kikuu cha TVET na universities. Siku ya leo tumefurahia sana, tumekuja hapa kupewa bursaries ambazo tumepewa na Mheshimiwa Faith Gitau, ambazo zitatusaidia sisi kama wanafunzi kusoma na kuendeleza maisha yetu ya shuleni mahali ambapo tumekwama, kwa sababu wakati huu tumebadilishiwa muundo ambao tulikuwa tunapewa pesa nayo huko shuleni, na saa hii muundo ambao tunapewa pesa sio lazima upate pesa. Wanafunzi wengi wana apply lakini hawapati. Lakini wakati huu tuko na furaha kuu kwa ajili ya mheshimiwa wetu kwa sababu amekuja na akatusaidia kutupea hizo bursaries. Kwa hivyo zitatusaidia sana sisi kama wanafunzi wa vyuo vikuu. Welcome.